Anasema kwamba Watanzania wengi tunatumia gharama kubwa kununua vyakula ya bei mbaya ambayo hayana virutubisho vyovyote.
Amen.
Ndio pale ambapo madam sema kwamba unaweza ukachukua pizza, ukachukua kuku, biriani, kumbe wewe hujafanya chochote, kwa kula mlo mmoja tu.
Yeah. Afu kamdharau mtu ambaye labda yeye pale anaagiza maharage, anaagiza nini, ukamsikia yule hana kitu, huyu
Yule mbona kama yule wake yule.
Tena unakuta yule aliyokula ugali, maharage na mchicha ndio amekula vizuri kuliko aliyokula sijui pizza ya hela nyingi.
kapotea.
Yeah.
Ndio maana magonjwa mengi yale yasiyoambukizwa yanayotokana na ulaji mbaya huwa yanapata watu ambao wana tuseme wenye uwezo mkubwa kifedha, kwa sababu wamezoea kula vile vyakula hivyo kama ulivyosema pizza, chips, sio nini hivyo.
Oh yeah. Yeah. Okay.
Magonjwa mengi yasiyoambukizwa, magonjwa ya moyo, saratani, kisukari, mengi sana unakuta yanapata watu ambao wana uwezo mzuri kuliko wale wa kawaida.
Okay.
Magonjwa haya sio rahisi sana uyakute vijijini, kwa sababu kule wanakula vyakula ambavyo ni vya kiasili, lakini ukija huku mijini sasa tumezoea supermarket nini nini, ndio inakuwa shida.
Oh yeah. Ah, kwa hiyo hivi kweli ukutana mtu anaumwa kisukari, su nini, mara nini na nini, yale mavyakula ambayo alikuwa anakula tofauti na wale watu ambao wanakuwa wanakula vitu fulani kama natural hivi, si ndio?
Magonjwa yote yasiyoambukizwa, kisukari, saratani, mengi yanasababishwa na ulaji, yani yanasababishwa na lishe.
Yeah. Yeah. Okay. Oh yeah.
Na mbaya zaidi sasa imeenda mpaka kwa watoto.
Yeah.
Miaka sasa hivi unakuta watoto wadogo, unakuta mtoto mdogo ana kisukari, mtoto mdogo ana saratani, kitu ambacho miaka ya zamani kilikuwa hakipo.
Wamekuwa tayari. Yeah, I mean, kakipo.
Issue ni nini? Ni ulaji ambao tumekuwa tumeuzoea.
Okay, all right. Mastidia, kwa shughuli ambayo yeye anafanya hasa, anawafikia vipi watu?
Watu kuwafikia ndo kama hivi kutumia vyombo vya habari, lakini vile vile pia natumia sana mitandao ya kijamii katika kuelimisha kuhusiana na lishe, ingawa pia huwa tunaenda katika kuwafikia watu mashuleni, huwa tunaenda kutoa elimu mahospitalini, hata mitaani kwa ajili ya kuelimisha elimu kuhusiana na lishe.
Yeah. Yeah. Okay, excellent. Na kwa nafasi ya jinsi ambavyo unavyoenda huko kwa ajili ya kwenda kuongea na watu au sio kuandaa watu, unagundua nini? Changamoto iko wapi? Ni kupokea elimu au ni kulingana na maisha ambayo tuko nayo?
Changamoto kubwa ambayo naiona ni elimu, kwamba watu wengi unakuta hawana hiyo elimu.
Yeah.
Mtu kwanza anashangaa lishe, yani si natakiwa nile nishibe alafu basi, kwamba kuna nini cha ziada ambacho na mimi sikijui labda kuhusu lishe.
Yeah.
Kwa changamoto nyingi ni elimu. Kwa mfano tu tukiangalia huu mkoa wa Njombe ambao leo ndo kuna kilele cha wiki ya chakula.
Yeah.
Mkoa wa Njombe ni mmojawapo wa mikoa ambayo inaongoza kwa utapiamlo kwa watoto, yaani watoto kuwa na lishe ambayo ni duni. Lakini ukija kwenye hesabu za mikoa inayozalisha chakula kwa wingi Tanzania, Njombe ni mkoa mmojawapo.
Oh yeah.
Kwa utaona kwamba kumbe issue sio kuwa na chakula kingi, issue ni elimu, kile chakula ulicho nacho ukitumie vipi. Kwa sababu ingekuwa issue ni chakula, basi mkoa wa Njombe ungekuwa uko vizuri.
Okay. Yeah.
Lakini kumbe watu unaweza kuwa una chakula lakini kama hujui jinsi ya kukitumia ule vipi, inakuwa pia ni changamoto.
Okay. Tumefikia level gani sasa hivi tangu tuanzishe mchakato au tuanzishe labda hii mtoto yetu Mtoto Kwanza, Mtoto Kwanza Initiatives, ambapo hii swala la uelimishaji kuhusiana na lishe nayo pia ina nani yake, ni taasisi yake au ipo kwenye taasisi ya Mtoto Kwanza Initiative?
Hapo kuna mawili, kuna taasisi kama taasisi, lakini kuna mimi binafsi kama mimi pia ni mtaalamu wa lishe ambaye pia huwa natoa elimu mimi kama binafsi. Japokuwa ni vitu ambavyo vinaingiliana.
Okay. Okay. So, kwa nafasi ambayo tunataka nifahamu ni kitu gani kikubwa ambacho sana kinakuwa kina maana hii ya wewe kama wewe mtaalamu wa lishe maana yake ni private, haihusiani na taasisi. Okay. So, vitu gani ambavyo watu wanaweza kukutana navyo kutoka kwa wewe kama wewe kwanza binafsi kwa ajili ya kuelimisha kuhusiana na lishe, na pia tuelewe upande wa pili jinsi ya Mtoto Kwanza Initiatives ambavyo inafanya kazi kwa ajili ya kuwaweka sawa watoto au familia, maana watoto hao I'm sure watakuwa kwa chini ya wazazi au vipi? Tuanzie ipi hapa?
Kwa kwanza mimi kama nimekupata kwamba nielezee ninavyofanya kazi.
Yeah. Yeah.
Mimi kama binafsi huwa na, kama nilivyosema, natumia mitandao sana sana, lakini vile vile kwa sasa hivi nina ofisi kabisa ambayo inatoa ushauri wa kitaalamu wa lishe, inapatikana Goba.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo pale wote tunafanya consultation mbalimbali za lishe, ingawa tumebezi sana kwa watoto.
Yeah.
Yaani mimi napenda sana kulia na watoto kwa sababu naamini ni kundi ambalo ukitaka mabadiliko ni rahisi zaidi kuanza kwa watoto kuliko sisi wakubwa ambao tayari tumeshakuwa exposed na vitu vingi. Kwa hiyo pia pale nafanya hizo consultations, lakini vile vile ninakuwa na bidhaa mbalimbali ambazo ni za lishe za kusaidia kwa watu wenye matatizo mbalimbali, na kikubwa zaidi katika kufanya consultation kwa watu mbalimbali kuhusu lishe, nilikuwa nikikutana na matatizo ya watu mengi, lakini mengi sana yalikuwa yanahusiana na watoto.
Okay. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaamua kuandika kitabu ambacho kinahusiana na lishe kwa watoto. Kwa hiyo ukija pale ofisini kuna bidhaa nyingi, lakini vile vile kuna vitabu vingi vinavyohusiana na watoto. Kuna vitabu vya watu wazima sasa kuwafundisha kuhusu lishe kwa watoto, lakini kuna vitabu pia vya watoto.
Yeah.
Unajua kwenye swala la vitabu vya watoto kuna vitabu vingi vya hadithi vya kitoto, sungura, fisi, vitu kama hicho.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah.
Lakini mimi nikafikiria nikaona kwamba watoto wanapenda hadithi, lakini itakuwa vipi kama nikitumia njia ya hadithi kuwafundisha na wao lishe tangu wakiwa wadogo?
Yeah.
Kwa pia huwa natunga vitabu vingi vya hadithi za kitoto lakini ambazo zinahusiana na lishe.
Oh yeah.
Hiyo kwa kama ni mimi binafsi kama mtaalamu wa lishe huwa nafanya hivyo. Kwa upande wa taasisi kama nilivyosema sasa, mimi pamoja na wenzangu
Oh yeah.
Yeah.
ndio huwa tunatembelea sehemu mbalimbali, mashuleni kwa ajili ya kutoa elimu, mahospitalini pia huwa tunafanya, hata katika ngazi ya familia ukihitaji elimu ya lishe huwa pia tunaenda, katika mitaa mbalimbali pia huwa tunaenda kwenye vikundi labda vya wamama wajasiriamali.
Okay. Yeah.
Pengine kuna vikundi vingi sana siku hizi vya kina mama, vikoba, suni na kadhalika. Mnaweza tu siku mkawa mna chama chenu, mnatualika sisi kama watu wa elimu ya lishe, mnaburudika na kikoba chenu, lakini pia mnaondoka na elimu ya lishe.
Na elimu.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu tunaifikia jamii kwa jinsi hiyo.
No, okay.